JK Masauti Mtumbadi.
Yes,
Sasa habari ya mjini, Mmekatazwa kutumia sauti, kutumia majina ya viongozi.
ndio. Majina ya viongozi. Kwa mfano katika mtu ambaye amesalimika,
Mfano ile ya Steve Nyerere.
Mimi nimesalimika. Mimi nimesalimika. Mimi huko sipo.
Lakini pia kama kuna ushauri vile pale, yani pana agizo lile, pana ombi lile, lakini pia kama kuna agizo hivi, kwa hiyo pia kama inakuhusu hivi yani.
Yaani watu ambao hawajakaa salama Pale ambako kwa mtu ambaye watu ambao wamesalimika ni mimi peke yangu, labda na angekuwa Babu Ayubu naye alikuwa amesalimika, kwa sababu ila sijui Yusufu Mkapa huyu hajasalimika, sijui Oscar Nyerere huyu hajasalimika, Steve Nyerere hajasalimika. Mimi nimeandika JK Comedian, hakuna kiongozi anaitwa JK Comedian. Lakini pia niseme tu kitu kimoja, ni familia yenyewe imesema, unajua kama familia imesema wao wangependa kushauri tutumie majina ya wazazi wetu, ingekuwa inapendeza zaidi, kwa sababu niliiona ile clip. Lakini mwisho wa siku tuseme tu kwamba unajua inogi kaka, utumie tu jina la kwako, mfano labda, lakini wewe si mwandishi wa habari Halid Gangana sawa, lakini unajua ukiweka pale Halid Gangana labda Suluhu Hassan inapendeza. Lakini tumepata majina kutoka kupitia viongozi wakubwa wakubwa sana. Na manake mtu na kweli watu walikuwa wanachanganyikiwa wakisema kwamba labda mtu anaitwa labda Yusufu Mkapa au nani nani, sasa mtoto wa Mkapa au kwa hiyo walikuwa na confuse. Tuambie tu tuweze kutoa tu elimu kwa baadhi ya Watanzania kwamba sio wote, unajua ndio maana mimi nikatumia jina la JK Comedian, na hata mara mwisho nilipokutana na mzee aliniita hivyo hivyo JK Comedian. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri
Wewe ni kama ulipata baraka kwa mzee, si ndio?
Yaani mimi ameitamka mwenyewe.
Sasa kuna vitu viwili. Labda sababu ndio maana imekuja vitu kama vile. Sababu kwa miaka mingi ilikuwepo hivyo. Labda matumizi ya jina na vitendo vinavyofanywa na muhusika pengine inaweza ikawa pana utata fulani hivi.
Yes.
Sasa nyinyi nayo ni wasanii. Sasa mtaweza kuishi kwenye majina na kupita kwenye majina yale ya viongozi kama vile ambavyo walivyokuwa wanaishi? Yaani ukiacha mbali ule uongozi, lakini tabia nyingine na nini na vile ambavyo walikuwa wanavifanya kwa jamii.
Kwa kawaida unatakiwa unapoigiza sauti za kiongozi, kwa kawaida sana inatakiwa uendane na mienendo yake, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia taarifa zinamfikia, sio kumfikia tu, ni aibu kwenda kinyume na yule kiongozi jinsi yeye mwenyewe anavyotaka. Umeona? Kwa hiyo leo hii labda nikijiita labda jina la mheshimiwa rais yoyote alafu nikafanya vitu vya tofauti, kwa maana hiyo anasema hawa ndo wanaoigiza ile sauti, si ndio? Kwa hiyo ndo sasa rais wetu yupo hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba ni wakati fulani ambapo sisi hata kama ni waigizaji wa sauti tuweze kuendana na viongozi wetu wanavyoishi. Umeona? Hata kama hatutaweza kufikia katika labda wenyewe jinsi lifestyle yao wanavyoishi, lakini tu kupromote nidhamu yetu iwe ya hali ya juu kuliko vinginevyo.
Tamko limewashtua ama halijawashtua?
Lazima likustue. Mimi nimeposti kwenye mtandao wangu. Nimeposti kwenye mtandao wangu sasa nikasema kwamba sasa itakuwaje? Lakini nikasema kiongozi, lakini kutumia majina hivi hivi, tukitumia majina yenu kidogo inanoga. Hivi hivi ukisema kwamba utumie sijui labda Isaac labda James. Isaac James nani sasa?
Na wewe unaitwa Isaac James.
Kwa mfano mimi naitwa Shafii Omar. Umeona? Sasa ukishasema hivyo mwisho wa siku mtu anasema ndo nani? Lakini ukisema anayefuata anayekuja sasa hivi ni
Ulimpigia simu kaka?
Sijampigia simu.
Na hujataka kumuuliza?
Sijataka kumuuliza kwa sababu najua taarifa imeshamfikia. Na sio kilio cha kwake yeye tu, labda kaka yetu, lakini hata sisi pia. Ila mimi niseme kitu kimoja. Mheshimiwa Madaraka hajaongea vibaya. Hajaongea vibaya kwa sababu kaongea kile ambacho anakiona yeye kama kwa mtazamo wake yeye. Ukimwangalia anakwambiaje hivi? Ni vizuri kuendelea kuwaigiza viongozi wa nchi yetu kwa sababu tangu baba wa taifa alipofariki ni miaka 25 sasa hivi. Kwa hiyo kwa kizazi ambacho kimezaliwa 2005, 2007, unaona?
Unachanganya, Unachanganya.
Wanapata kuongea lugha moja na sisi tunaoigiza. Mwingine hajai kumuona Nyerere.
Amemsikia kwenye redio, lakini leo hii tukienda kuigiza katika sehemu za wanafunzi wanacheka, wanajua hii sauti ya Mwalimu Nyerere, lakini wakina nani waliofanya? Ni hawa hawa wanaoigiza sauti za viongozi watu maarufu.
Yes, kuna faida ya sanaa yenu ile.
Yani mimi ninachoshukuru
Sasa hebu toa mtazamo wako kwa sauti ya iliyokatazwa.
sasa, kabla ya hapo mimi niseme kitu kimoja. Mimi ninachoshukuru hajakataza kwamba tusiigize sauti. Maana angekataza, wenyewe ndo familia bwana, ndio wenye mamlaka yao.
Yeah, ndio kazi.
Kwa hiyo sisi wengine tulikuwa tu hata tukienda sehemu tukiambia labda mwigiza baba wa taifa, ingekuwa ngumu.
Yaani pale pana pande mbili. Pana mambo mawili pale. Kimeongelewa kitu kizuri la pia kipi, lakini vile vile kimewashtua hata nyinyi. Ukisikiliza lile agizo kuna faida pale vile vile. Ukisikiliza, lakini vile vile inaweza kasa sasa itakuwa kama naanza upya na nini na nini.
Faida ipo, faida ipo,
Pale nataka tumalize sasa.
faida ipo. Kwa hiyo kwa sauti
Kwa sauti ya yule ambaye yani ndio amekataza sasa, yani toa sasa mtazamo wako mzee wangu.
sawa.
Ama ndio unamuona bwana Steve pale Mengele.
Hamna, yeye atajitetea kivyake. Mimi nasema kwa faida ile ya mheshimiwa kwamba tunafurahi kuona sasa baadhi ya vijana wanaweza kuzungumza na kuwaenzi viongozi wao. Tunafurahi hivyo, tunafurahi hivyo. Kwa hiyo Watanzania, ni vizuri tukaishi katika misingi inayopendeza na iweze kuvutia viongozi na sio viongozi tu, hata serikali kwa ujumla, hata raia kwa ujumla, ni vizuri hivyo. Kwa hiyo tutazungumza kwa minajimu ya kuweza kuwaenzi viongozi wetu wa taifa letu. Zungumza hivi kwa sababu wanaofanya tabia hizi ni vijana, na vijana hatuwezi tukakatalia moja kwa moja tukasema sasa usiigize sauti yangu hiyo, haiwezekani, kwa sababu humo pia ndimo wanapopatia faida, ndipo wanapopata ajira zao. Kwa hiyo
Sawa, kitu fulani very serious.
Tuko nje hapa na rekodi.
Miaka 25 kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ah, poa.
Mnaigiza sauti na nini na nini. Mmegundua kitu kwamba labda alikuwa na upekee wake fulani na ni kazi kweli kweli kuwa Mwalimu Nyerere, eh? Ukiacha mbali sauti tu hiyo.
I say yani hicho unachokizungumza, yani kuwa Mwalimu Nyerere ni kazi kweli, sio kazi ndogo. Sio Mwalimu Nyerere tu, hata nikwambia kuwa Mkapa, lakini Mwalimu Nyerere ni top. Kwa maana hiyo ukitaka kuishi misingi ya Mwalimu Nyerere unafeli, kwa sababu yeye hakuwa mtu wa tamaa. Kuna hotuba yake moja amezungumzia ile hotuba, kwa sababu imezungumzia kwamba hapendi uchawa, kwamba kuna baadhi ya viongozi wana tabia za kimalaya malaya.
Eh.
Kwa hiyo hii ni hotuba ambayo ipo, sio kwamba kumlazi kama sijui kama ni tusi au ni nini, lakini yeye hakuwepo kwenye masuala ya uchawa, kwamba amsujudie mtu ili apate kumsikiliza ili apate kitu. Hapana, hakuishi maisha ya tamaa, kwamba kwa sababu kiongozi fulani amejenga jumba fulani na mimi nitafanya hivyo. Hakuwa mtu ambaye anazungumza jambo tu bora kalizungumza liende. Kila hotuba Mwalimu Nyerere unapoisikia, hata ukisikia kwa dakika moja unapata message.
Kubali.
Unapata message. Yaani hata kama akizungumza tunataka Watanganyika sasa tuweze kuondoa Uzanzibari na Uzanzibari. Kwa hiyo kwa sentensi moja ushajua kabisa anamaanisha nini. Kwa hiyo kuishi kama Mwalimu Nyerere ni kazi kubwa mzee. Ndio maana nikakwambia tunashukuru familia ya baba wa taifa haijasema tusiigize sauti kwa sababu tusingeishi.
Pamoja mzee, kila la heri.
Asante sana.
Haina noma mzee wangu.